Unapokuwa na neema ya Mungu, hata kama shetani ahubiri aseme Bwana unatoa kwa ajili ya nini, unamwambia kwa ajili ya Bwana. Yaani neema ya Mungu inakusaidia. Unakumbuka pendo la Mungu pale msalabani. Ukikumbuka pendo la Mungu pale msalabani, kila kitu nafanya unasema Yesu asante kuniona, Yesu asante kuniokoa. Mimi nilisema siku nyingine askofu, nikasema Bwana, hivi nini kama Yesu Paulo kitanitenga na upendo wa Mungu? Mimi nimetembea kwa waganga, yani wamefanya mwili wangu kwa ubaya, kila aliyetaka alikula hela. Nilipeleka mimi mpaka mambuzi ya askofu kwa watu, mambuzi mabeberu. Mganga anafika mahali anakata nywele, anaweka kwenye dawa, mbuzi anamwacha. Wewe unaangalia tu hivi. Kweli kwa jina la Bwana. Sasa nilipookoka nikasema, yani hasara nilizopata zote zile, hivi nini yani Mungu atataka nini zaidi? Kwa sababu hata atake kitu Mungu bado kuna baraka zangu. Lakini kule nilitumika bure, vitu vyote vilikwenda kwa hasara. Aila Bwana Mungu anajua kutuweza. Halo jamani, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kutuweza, nasema kwa jina la Bwana. Nilikuwa namwambia mke wangu siku moja, askofu, nimeenda Sumbawanga sehemu ya la hela. Sasa nimefika pale, mtoto wangu akaanza kuumwa, Priska. Anakwenda chooni, anahalisha, alafu utumbo unatoka. Nasema kweli kama Bwana anaishi, utumbo unatoka. Nikasema mke wangu tupande basi. Tukapanda basi, tunafika pale askofu pale Samola, tunaachana na mke wangu, anapeleka mgonjwa Usokami, mimi narudi Sumbawanga. Mama analia, mimi nalia, mtoto analia. Hapa hatujui kama atakuja tukutane tena. Namwambia mke wangu, Bwana, kama mwenzangu huko utakufa haya mtoto, kama mimi huko Sumbawanga nitakufa haya. Yani tukafanyana mambo pale, tukalia tukalia, mtoto wamefunga tu, akihalisha tu utumbo wote unatoka nje. Nasema kweli. Lakini nilipoponywa magonjwa nikasema hivi ni nini ambacho kitanifanya mimi nione kwa Mungu ni kigumu? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni hasara nimepata za kutosha, kitu gani? Na askofu, sijawahi kuelewa. Mungu Bwana ni mwema. Mimi ninapotoka Sumbawanga hakuna mtu aliyenishuhudia. Niliumwa siku ile askofu, nikaumwa, nikaumwa, nikaumwa. Nikamwita mganga, sasa mganga, mimi naumwa nakufa. Akaniita ndani. Aliponiita ndani, sio nafikiri ndio ilikuwa kipimo cha mwisho cha wokovu wangu. Aliponiita ndani, baada ya kuchukua wembe nichanje hapa, akachukua kisu chenye ncha kali kabisa. Akaanza kuchokonoa kwenye moyo hapa. Mwili wa mwanadamu ni siri. Akaanza kuchokonoa chokonoa, damu zinamrukia hivi, zinamrukia hivi. Mimi yule mganga, yani kwa hasira, nafikiri kwa ndio mwanzo wa wokovu wangu, nikamsukuma yule mganga yani kwa nguvu mpaka kwenye ukuta. Halo. Nilipoona nimepiga mganga ilikuwa saa 12. Nikafunga vilago nikaondoka. Nalia nasema Mungu uko wapi? Nikafika polini nikalala. Usiku nakuja kuamka ni mabundi tu yanaimba, ni kumbe niko polini. Nimemkimbia yule mganga, nimempiga. Usiku kama saa 8 mtu akaniamsha akasema, Laulent, Laulent, usipookoka unakufa. Nikalala. Tena yule mtu akarudia tena. Asubuhi kulipokucha nikaona niko la hela pale mjini. Nikapanda gari moja kwa moja. Nafika baba askofu Iringa pale Mlandege. Ndio siku ya kwanza mimi kuingia makanisa ya walokole, sijawahi ingia. Nasema neema ya Mungu ilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia pale Mlandege kwa siku ya kwanza. Hey! Baba Mzee Kiduge pale anapiga gitaa. Wimbo alioimba siku ya kwanza wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Hey! Nikajikuta Niko na maji ya Black Currant, maana maji hapa hapawezi kupita, nimekonda, nimekwisha, huwezi kumeza mate, mate hayapo hapa. Niko na maji ya kwenye Black Currant na kunywa maji ndo balowani hapa. Walipoimba ule wimbo wa mwendea Yesu kwa kuoshwa na damu ya kondoo, tulikuwa tumekaa na mtu mmoja kanipa kitabu, ni wakaimba, nikakuta nimenenepa, lakini mwili umekuwa mwembamba. Neema ya Mungu tayari imeshaanza kuingia ndani. Nikakuta yani nimenenepa, askofu, nimenenepa. Najiangalia lakini nimekonda nje, nimekwisha. Wakaimba, wakaimba. Walipoimba wimbo wa mwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, uoshwa, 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 nikasema jamani, hivi nilikuwa wapi? Yaani hizi nyimbo hizi ziko duniani hapa kweli hizi? Wamemaliza wimbo wa kuoshwa kwa damu ya kondoo, wakaja wimbo wa pili, hapana rafiki kama Yesu. Huo ndio ukanimaliza, nasema kwa jina la Bwana. Yu peke, yu peke. Yesu ajua shida zetu, anaweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yeye hey, nikasema nye tabu zote zile mimi kuna rafiki kama Yesu? Na mimi nimekuwa katika sababu kujua kwamba Yesu ni rafiki. Nyimbo tu hapa zinaniponya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa jina la Bwana. Haimba. Hapana rafiki kama Yesu pekee. Yesu anajua shida zetu, anaweza kutuongoza, kulinda, kulinda yeye yumwamini. Kasema mimi nimehangaika kwa waganga, kumbe kulinda yupo. Kulinda yeye yumwaminifu. Neema tayari, nikashangaa neema ya Mungu yani imeshaanza kuingia ndani. Sasa wapite mbele wanaotaka kuokoka. Nikaokoka. Neema ya Bwana jamani, amina. Sasa zamu ikaja, kibarua kikubwa kuliko vyote, ndiyo nimeokoka. Naenda wapi? Naenda wapi? Inabidi nirudi nyumbani. Na mimi nyumbani mchungaji nilimdhalilisha kweli kweli. Yaani kiona tu watu ananena habari za wokovu, mimi nasogea pale nakuwa kama Paulo, ndio nianza kuzomea. Bwana mara bwana, nasema kwa jina la Bwana, Bwana Mungu ni mwema. Nilipata shida mimi kurudi nyumbani, mchungaji hakuwepo, yuko Dodoma chuoni. Wenzangu anafurahi, jamani mchungaji anarudi sio dini, mimi sipendi kabisa. Kwa sababu najua kwamba akifika mchungaji hapa atanifukuza. Kwamba wewe ndio uliyenisomea siku ile, umekuja tena hapa. Jioni ile kama sikosei nimerudi, kuna siku kuna mwezi gani mchungaji amerudi, nikaenda mnyonge mnyonge ibadani. Mama mchungaji alikuwepo. Kaenda ibadani mnyonge mnyonge. Ikafika mchungaji pala, nikashangaa ametoka chuoni, watu anapofurahi. Nikafikiri labda akija kwangu mimi sio atanifyonza, sio anafanyaje. Nikashangaa baba watu wa, nikasema nye, kesi yote ile imeisha. Nikasema kesi yote ile yani imeisha, mchungaji amenikaribisha yani kirahisi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nakumbuka kanisa la Bwana, mateso niliyopita, shida nilizopita, na neema ya Mungu ambayo imenifanya niwe hivi nilivyo leo. Ebe, nasema kwa jina la Bwana. Yaani hapa nimekaza mwendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimevaa chapa za Kristo tu, jamani, amina. Nalala polini Sumbawanga leo, nalala nyumbani eti. Sasa hii neema ya Mungu ni lazima niitunze. Lazima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli kama nilivyosema mchungaji alikuja, nimechoka, nimepigika 100 hakuna. Mke wangu nikasema mama kaanga maandazi mama. Akakaanga maandazi, akaenda kuuza maandazi sehemu fulani hivi Chalinze. Wakaanza kumzomea mama, karudi, mimi nimechoka na umwa. Nisema labda akiuza maandazi labda arudi tena 200. Wakamzomea, akaona narudi analia nini? Anasema wamenizomea, wamenizomea, 100 hatuna. Mwenyewe Mungu Bwana anajua mambo ya, anajua kufanya vitu Bwana. Mimi nasema kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema sasa mimi nafanyaje?
Nafanyaje maisha haya na watoto? Na sina kitu kabisa. Na siwezi kulima, naumwa. Nilikuwa na kanguruwe nikauza. Nikaenda kuchukua matunda, nikasema kama mchungaji, maembe matenga mawili na mifuko miwili ya biskuti. Kawa nimejenga kabanda fulani kama banzi hapo. Nikaenda kwa mchungaji, mchungaji njoo niombe. Kama utoto fulani. Njoo niombe. Nataka nifanye biashara. Yaani mwenyewe njoo niombe. Yaani Bwana Mungu anaangalia moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema kwa jina la Bwana. Njoo niombe baba. Kaja mchungaji kaomba. Bariki kazi 1 2 3. Imani kama ipo, lakini kama ipo hivi ndio hivyo. Kwa Yesu ni kuzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni kuzuri. Tukikumbuka hayo yote, alafu tukikumbuka mema anayotutendea Mungu, tutatembea katika njia za Bwana. Nasema kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hata juzi nikasema, yani Mungu anapofanya vitu kwa mshirika, wewe kubali, sema Yesu, wewe nipande, nipande tu, nipeleke popote, mimi niko tayari. Nilikuwa naeleza juu za askofu. Tukaanza ka ujenzi pale kanisa, tumejenga kanisa pale, mvua ikaja ikaangusha yote. Yote kabisa kabisa, angusha. Watu akatucheka. Tukasema juu za askofu. Leo tukienda nyumbani kule kuna watu wananikimbia. Yaani watu tuliosoma nao shule wengine wananikimbia, wakiniona tu vilabuni kule mbio. Kabisa. Kwa sababu ya neema ya Mungu imenifanya niwe hivi nilivyo sasa. Hakuna kingine chochote.